Moja kati ya ishu ambayo imekuwa trending sana kwa hivi sasa siku hizi mbili ni kuelekea katika michuano ya klabu bingwa Africa and CAF Champions League, ambapo timu nyingi, timu nne mpaka hivi sasa za ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara zitaenda kushiriki michuano hii, ikiwepo hatua ya shirikisho na nyingine ligi ya mabingwa kabisa, ambapo Simba na Yanga wapo katika ligi ya mabingwa na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa siku ya Jumapili watakuwa na mtanange wao wa kwanza kabisa, mtanange wa awali dhidi ya klabu ya soka ya Rivers United kutoka nchini Nigeria. Simba wao wataanzia hatua ya pili ambapo itakuwa ni kati ya tarehe 24 hivi mwezi wa 10 na kuendelea, ambapo watakuwa na mtanange wao mwingine ambapo huko wanasubiri atakayetoka basi atakayebaki ndio ataenda kucheza naye. Sasa kuelekea katika mtanange huo, basi unavyoambiwa hivi, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika yani CAF chini ya rais wake Bwana Patrice Motsepe limekuja kutoa tamko lake, ambapo baada ya kutangaza kufungia makocha ambao hawana vigezo kukaa katika benchi la ufundi, ambapo mpaka hivi sasa wameorodheshwa kama makocha mpaka 8 hivi kama sio 10 ambao hawatahusika kukaa katika eneo la benchi na watakaa katika upande wa mashabiki. Na moja kati ya makocha waliotajwa zaidi ama walioongozwa kutajwa ni kocha mkuu wa klabu ya soka Simba Bwana Didier Gomes da Rosa. Kocha huyo naye hatakaa katika upande wa benchi la ufundi, atakaa katika upande wa mashabiki. Hii ni kutokana na kukosa vigezo vya CAF au UEFA Pro License ama leseni. Yes, ambapo ukiangalia kwa mkocha huyu Didier Gomes da Rosa ni UEFA A diploma, ndicho ambacho kimemfelisha. Erad Mohamed Adil UEFA Advanced Diploma, huyu APR ya Rwanda. Bosa Wasa CAF B, huyu Express FC ya Uganda. Diego Garitzo hiyo UEFA A kutoka El Merreikh ya Sudan hiyo. Komlan Matias hiyo German License kutoka hiyo ECFC ya Togo hiyo. Pasco La Friend UEFA, huyu amekosa UEFA Elite Youth L DFCB hiyo kutoka yes nchini kuna nchi gani sijui hapo ramani yake hapo. Na Roka Sapile KFC Diploma kutoka G Sagrada Esperanca ikiwa ni nchi ya Misri. Ame Hamis B CAF B ambapo anatoka KMKM nchini Tanzania. Abaru Jean Paulo UEFA A kutoka yes ndo nchini Togo kutoka ASKO. Hizo ndo hao ndo makocha ambao hawatakaa katika benchi la ufundi na watakaa katika upande wa mashabiki. Je, kama una chochote unaweza ukashuka kwenye comment hapo chini, ila usahau kusubscribe, kule kushare pamoja na kucomment. Thanks for watching.